Kwa jina naitwa Masau Kuliga Bwire, ni mwalimu shule ya msingi Kigogo, manispaa ya Kinondoni. Kwanza nishukuru Mungu kwa kutufikisha hapa, lakini nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa hii kliniki ambayo ameileta kwa ajili ya kutazama changamoto za walimu na kutafuta namna ya kuzitatua. Walimu tumekuwa na changamoto nyingi ambazo pengine tumekuwa tukitafuta ni wapi changamoto hizi zitatatuliwa, lakini imekuwa ni changamoto kama changamoto ilivyo. Lakini kwa ujio wa Samia Teachers Clinic ambayo inaendeshwa hapa Turiani kwa leo, na walimu wengi wenye changamoto tumejitokeza, namna tulivyopokewa, namna tulivyosikilizwa, tuna imani kwamba changamoto hizi zitakwenda kutatuliwa. Walimu kama walimu ndio wajenzi wa taifa, kwa sababu bila walimu vijana ambao ni taifa la kesho kama tunavyosema, wasipopata elimu sahihi wanaweza wakalipoteza taifa. Na walimu wanapokuwa na changamoto wanakuwa na stress. Sasa stress zile zinawafanya wasifanye kazi yao ipasavyo. Lakini mama akaliona hilo na sasa ameleta suluhisho na amini la kudumu kwa kuondoa changamoto ambazo sisi walimu zinatukabili.
Tuzungumze, wewe umekuja hapa na changamoto ipi na kwa kiasi gani imetatuliwa?
Mimi nilikuwa na changamoto kubwa mbili. Changamoto ya kwanza ni likizo. Tumekuwa tukipata likizo, tunatakiwa tulipwe, lakini tunakwenda likizo hatulipwi, miaka nenda miaka rudi. Mimi nilikuwa nadai likizo takriban miaka 4, kwa sababu unapokwenda likizo 20, 21 labda ukalipwa, 20, 22 haulipwi. Kwa hiyo unaruka mwaka mmoja, mwaka unaofuata unalipwa. Sasa katika mfumo huo mimi nadai terms 4, na ninashukuru kwamba wamenipokea, wamenisikiliza, na swala hilo sasa linakwenda kushughulikiwa, kwa sababu hapa wanachukua, wanalishughulikia, baadaye malipo yako yatafuata, hawalipi hapa kwa hapa. Kwa hiyo nina hakika kwa namna walivyotusikiliza, kwa namna walivyotupokea, changamoto hizi zinakwenda kutatuka. Kuna changamoto ya areas, malimbikizo ya mishahara. Yote haya yanasikilizwa hapa na watu wanakwenda kuyatatua. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tunamshukuru mama kwa kuliona hili na kuweka huu utaratibu wa hii ambayo inaitwa Samia Teachers Clinic, kwa maana kwamba ana lengo thabiti la kushughulika na changamoto za walimu, kuzitatua na kuziondoa. Tunakishukuru pia chama cha walimu kwa sababu kinaratibu haya mambo kwa usahihi. Chama cha walimu kimekuwa nasi bega kwa bega katika kupokea na kushughulikia changamoto hizi. Na kupitia chama chetu hiki cha walimu CWT, nadhani kumekuwa na mawasiliano mazuri na mama mpaka kufikia kujua hili kwamba kuna changamoto, na kwa kushirikiana na chama cha walimu changamoto hizi zinaweza zikatatuka. Kwa hiyo kikubwa sisi walimu bwana tunatumaini na mama, na tuna hakika kwa kuwa yeye mwenyewe amelianzisha hili na akatuma vijana wake kuja kulishughulikia, hayatakuwa tu maneno ya kwenye makaratasi, tutapata mrejesho kwa kupata chochote ambacho ni haki yetu.
Sawa, nikushukuru.
Asante sana.